Ulikufa na tukakuzika wenyewe. Sasa inakuwaje unatokea watu alafu unawaambia kwamba umekuja kumsaidia baba yako, kwamba baba yako analea watoto ambao sio wake? Sasa naomba tuongee vizuri Kisoda, niko mimi na wewe tu, uniambie ukweli. Nadhani unajua kwamba mimi nipo na baba yako bega kwa bega, na baba yako kitu kinachomchanganya alikuzika, lakini sasa hivi anakuona. Hebu niambie, ulikufa au kuna kitu kingine nyuma ya pazia? Na kama ulikufa, inawezekanaje unaonekana tena duniani? Na kama ukufa, kuna nini unachanganya? Hata mimi nachanganyikiwa. Na ukiniambia ukweli, mimi nitakubali kuolewa na baba yako. Umenielewa Kisoda? Umenielewa?
Sawa, utaujua ukweli. Naomba mtafute babangu, mkae sehemu tulivu. Baada ya kukaa mazingira hayo, mimi nitakuja. Na swala la kuwajua mlipo, mimi nitajua, na hakuna haja ya kuniambia wapi ulipopatafuta. Ukweli ni kwamba mimi sikufa. Haya, nenda kafanye kama nilivyokwambia. Haya, nenda sasa hivi kamchukue baba, mkae hapo.
Haya, sawa, ndio naenda. Mpenzi wangu Fashion, unajua mimi nimechoka kabisa. Haya maisha ya kwenda kubadilisha nguo kwa kaka yako afu tunarudi kwenye hii minazi mpaka lini? Kwani kula wadudu unaasilika nini? Si unakula afu mwisho wa siku unaenda kunywa chooni. Mpenzi wangu, mi naomba ukaze roho. Twende tukale hichi chakula chenye wadudu ili ule mtoto aturudishie mtoto wetu. Na kama utaendelea hivi kukaza, hutaki kurudi nyumbani, haya maisha mimi yatanishinda. Na akinishinda, akitokea mwanaume yoyote yuko serious naolewa.
Unasemaje? Usitake kuniambia kwamba wanawake wote ni sawa. Kuna jamaa alishawahi kuniambia kwamba kama mwanamke ameweza kutoka kwa mshikaji wake alafu akaja kwako, ukimkwaza kwa vyovyote vile, hata kwako ataondoka. Sasa unataka niamini kwamba hata kwangu utaondoka, si ndio? Na kitu kingine Remi, huyo mtoto anatisha kwa sababu kila anachokiongea kinatimia na anakuja kama upepo tu. Unafikiri kukienda nyumbani hicho chakula hatuwezi tukakikuta? Tutakikuta tu. Alafu kula sio shida, shida ni kula chakula chenye wadudu.
Haya, wewe ndo mwanaume, mimi ni mwanamke. Wewe ndo unatakiwa uwe remote yangu. Unaniambiaje tena? Tunaenda kula hicho chakula ama hatuendi?
Mpenzi wangu Remi, naomba unisikilize kwa makini. Kwa sasa nakuomba twende gesti, tulale bila kugusana vyovyote vile, alafu tukitoka pale tutaenda nyumbani. Nina imani akili yangu itakuwa sawa, nitakuwa nimejipanga kisaikolojia kula hicho chakula chenye wadudu. Umenielewa mpenzi wangu?
Sawa, mimi nimekuelewa, sikupingi.
Okay, tuondoke baby.
Jioni mdogo wangu.
Abe dada, niambie.
Naomba unishauri kitu. Baba yangu anataka ajue ukweli kwamba mimi nilikufa au sikufa. Tayari nimemwahidi yule Nasra ambaye anamsaidia baba yangu kwamba amtafute baba wakae sehemu niende nikamwambia ukweli. Sasa je, nikimwambia ukweli baba si atafanya mchakato wa kunitafuta? Naomba unishauri mdogo wangu.
Dada, mimi nitakushauri hivi kwa sababu umeshaita, inatakiwa uende uongee naye. Baada ya kuongea naye uondoke, hawezi kukutafuta. Umenielewa dada?
Ndiyo mdogo wangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo ulivyoniambia.
Sawa dada, tuondoke.
Sawa.
Okay, nakusikia.
Baba Kisoda, mimi nimekuja hapa tuzungumze kama wanaume. Kuhusu mtoto wako Kisoda, maana anawasumbua sana ndugu zangu, hususani anawaambia kwamba eti wakale vyakula ambavyo vimewekewa wadudu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaombea msamaha, yaani namaanisha shemeji yangu na mdogo wangu Fashion. Kama kuna kitu wamekukosea, wasamehe.
Samahani kwanza, kama sijakuelewa vizuri hivi, unataka kuniambia kwamba mimi ni mchawi, si ndio?
Maana unavyosema kwamba kama kuna kitu amekukosea wasamehe. Hii mbona sijatuma mkono wangu kupigana na kina Fasheni? Mbona sijatuma mkono wangu kupigana na ex my wife? Unasemaje kwamba kama wamenikosea ni wasamehe? Sikiza nikwambie, haya mambo ya miujiza katika ulimwengu huu yapo, na mtoto tulimzika wenyewe, na imani mlihudhuria kwenye msiba wake, tukamuacha makaburini, then tukaondoka. Baada ya hii miaka miwili mtoto bado namuona, afu katika umbo lile lile. Hata mimi linanichanganya unavyonilaumu kwamba kama wamenikosea ni wasamehe, yaani ni kama unaniongezea matatizo. Mimi yule mtoto ni na namuona, natamani ni ujue, lakini nashindwa. Mimi sina ugomvi na mdogo wako Fasheni, sina ugomvi kabisa. Naomba usinilaumu kwa upande huo.
Lakini baba Kisoda, yule sio mtoto wako? Sasa unavyosema kwamba huelewi, huelewi nini?
Kaka, naona unajizima data. Mimi nimetoka kuzungumza nini na wewe unazungumza nini? Nimekwambia mtoto tulimzika wenyewe. Kitendo cha yeye kuendelea kuonekana katika uso wa dunia kwangu ni maajabu, na imani hata kwako ni maajabu. Lakini unauliza maswali ya kitoto kaka, au unataka tufike mbali, tukwazane, tukosane, badala ya kunifariji mtoto tulimzika, kivipi anaendelea kuonekana? Tutafute namna ya kuzuia hili tatizo, alafu unanilaumu na nitupia lawama. Basi kama mnaniona mimi ni mbaya, sio kesi.
Sawa, nimekuelewa, lakini hii swala litaisha lini? Au ndo atakuja kuwaua akina Fasheni? Maana sasa hivi Fasheni na shemeji yangu anashinda tu chini ya minazi, na hata nguo zao mimi ndo nilienda kuwachukulia nikawapelekea pale chini ya minazi. Wanaogopa kabisa kurudi nyumbani, eti wanasema eti kuna wadudu kwenye vyakula, sijui wale. Mimi wananichanganya kabisa.
Bro, sikiza nikwambie, haya ni mambo ya kiimani. Aya, ulipoenda nyumbani kwao ulikikuta hicho chakula kikiwa na wadudu? Au hicho chakula kinawasubiri wao tu ndo wakione? Mwambie aache ujinga, aende nyumbani. Alafu na swala la mtoto wao ambao wanamtafuta kupitia mimi, tutafute namna, tukae pamoja, tujadili kwamba mtoto tunampataje. Lakini mnavyonilaumu mimi, mnataka nichanganyikiwe.
Baba Kisoda, kwa kweli nimekuelewa. Nikiwa kama mtu mzima, kuna kitu nimeanza kukielewa hapa. Maana hata hicho chakula wadudu wenyewe mimi siwaoni. Kwa hiyo ningeomba ushauri wako ukiwa kama mwanaume mwenzangu.
Sikiza bro, sikudhani kwamba unanitia swala hili, na swala la kuniomba mimi ushauri katika hiki kipindi kigumu, nitakudanganya. Unadhani nitakwambia nini? Nitakwambia vidudu tu, nitakwambia kitu ambacho ni nonsense. Acha mimi niondoke, na imani tutatafuta muda mwingine tutayazungumza haya, lakini naomba ukae chini na mdogo wako Fasheni, wasinisumbue kuhusiana na huyo mtoto aliyepotea, bali tukae chini tudiscuss, tutafute namna ya kumpata huyo mtoto, na sio kunitupia lawama mimi. Kunitupia lawama peke yake haijengi, kunitupia lawama peke yake haiwezi kumrudisha mtoto wao. Cha msingi tukae chini tuyazungumze, tutafute namna ya kumpata huyo mtoto na sio kunilaumu.
Sawa.
Hapana, naomba usiongeze neno, acha niondoke, utanivuruga. Samani kwa hilo.
Eh, we. Oh. Yule si Kisoda yule?
Ah, bwana sio mtu uko unafananisha bwana. Duniani wawili wawili.
Vero, muangalie kila kitu, hata kufananisha sio kwa kule Vero.
Unajua amefanana ndio, lakini unajua rafiki yangu duniani unajua kwa wawili wawili. Unaweza nawe ukawa na mwenzio ujue.
Sawa ndio, sio yule. Twende tukaone.
Sawa, Bakisoda, na kuweka wazi. Sikutaka kukwambia kitu pale tulipokutana. Nimetaka nije nikwambie mbele ya huyu rafiki yangu. Iko hivi, inashangaza sana mtu alikufa alafu mnaonana na mnaongea. Kipindi naelekea nyumbani, mtoto wako amenitokea yule Kisoda, na baada ya kukutana naye kuna swali nimemuuliza. Nimemuuliza hivi, Kisoda, naomba uniweke wazi, wewe ulikufa au kuna jambo lingine lipo nyuma ya pazia?
Akaniambia kwamba suala la mimi nilikufa au sijafa nitawaweka wazi. Naomba umtafute baba yangu, mkae sehemu yoyote, kisha mimi nitakuja nitawaambia ukweli wote. Kiufupi mimi sikufa. Nimeshtuka sana kusikia hilo neno.
Baba Kisoda, sikia nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua mara ya kwanza mlivyokuwa mnanishirikisha haya mambo, nilikuwa naona ni masihara kabisa.
Nilikuwa naona ni kitu ambacho hakiniingii akilini.
Ila kwa sasa hivi, kwa jinsi mnavyoongea na kunisimulia, ndio anaanza kuniingia kabisa. Hapa ndo naamini ile kauli, yaani ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani kiukweli hapa nilipo naogopa, yaani hadi mwili wangu unatetemeka.
Ina maana unataka kuniambia Nasra hata hapa hapa anaweza akatokea?
Ndio, hapa hapa anaweza akatokea.